Kwa timu kule ya timu ya Gwambina, lakini cheza pale goalkeeper kwa kichwa Ibrahim Isiaka. Unatoka nje, unakuwa ni wa kurusha, anakwenda kurusha haraka haraka Yanga, achukua pale Deus Kaseke. Kaseke sasa, Kaseke anarusha nyuma kabisa kwake Makame. Makame anacheza pale vizuri kabisa huko, anamwachia pale vizuri kabisa huko. Yasin Mustafa, Mustafa anakwenda, Mustafa anakwenda, Mustafa anaingia nayo. Mustafa katika anarudisha nyuma kabisa huko kwake Boxer, Boxer sasa. Boxer Paul Godfrey anamwachia Tuisila Kisinda. Tuisila anakwenda na ule mpira lakini mwamuzi anasema umechezewa foul. Mpira unatakiwa upigwe kuelekezwa katika lango la timu hii ya Gwambina. Mashabiki ni wengi kweli kweli hapa tulipo napo. Mpira huu tunautangazia tukiwa kati kati ya mashabiki, ikiwa imekwisha kwenda dakika ni ngapi hiyo? Inakwenda dakika ni ya 6 ya 7. Anakwenda kule Tuisila, anashisha. Tuisila anaingiza moja nzuri kabisa katika lango, lakini wacheza vizuri kabisa hapa vijana wa timu hii ya Gwambina. Unachukuliwa ule mpira kule pembeni, unatolewa nje. Mwamuzi anasemaje? Urushwa kuelekezwa katika lango hili la timu ya Yanga. Nianze na Gwambina ambao wako kaskazini mwa uwanja huu wa kwao. Ibrahim Isiaka goalkeeper, nambari 2 ni Levatus Richard, 3 Deus Charles, wakati nambari 4 ni Baraka Mtuvi. Salum Kipaga yeye anacheza nambari 5. Nambari 6 ni Yusuf Duma, Meshak Ibrahim, nambari 7 Yusuf Kagoma, nambari 8, 9 Jamson Mwanuke, wakati 10 ni Jacob Masawe na 11 ni Rajab Athumani. Kikosi kamili cha First 11 na wachezaji 11 wa timu hii ya Gwambina wakiwa wamekula jezi zao za rangi nyeupe, t-shirt, bukta, socks zenye mabaka meusi, namba zao vile vile mgongoni rangi nyeusi. Kwa Yanga Metacha Mnata kama kawaida. Yanga wana kikosi ambacho kimebadilika sana leo. Paul Godfrey nambari 2, 3 Yasin Mustafa, wakati nambari 4 ni Abdalla Shaib Ninja, center half ni Saidi Juma Makapu, wakati nambari 6 ni Gift Mauya, 7 Tuisila Kisinda, 8 Abdulaziz Makame, 9 Yakub Sone, 10 Waziri Juma na 11 ni Deus Kaseke. Hicho ndicho kikosi kamili cha timu hii ya Yanga. Wakati waamuzi wa leo Hussein Athumani yeye akitokea Katavi kule, wakati line 1 kuna Abdulrazak Ali kutoka Arusha, line 2 kuna Edgar Riombo kutoka Kagera, wakati fourth official ni Consolata Lazaro yeye anatoka Mwanza, na Pasco Chihanga yeye ni match commissioner akitokea kule Mara. Unakwenda sasa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu hii ya Gwambina. Yanga wako kusini mwa uwanja wakiwa wamekula jezi zao zile za rangi ya njano, mabaka meusi, bukta nyeusi zenye mabaka ya njano, hali kadhalika socks zao za rangi nyeusi. Shukrani sana wadhamini wetu. Inakwenda kurushwa mpira ule kule pembeni kabisa, Paul Godfrey akiwaambia hapana, yule ni Makame, mrushaji mzuri kabisa, anarusha moja nzuri kabisa katika lango kule, hakuna mtu anapiga kule na Sogne kule, lakini anakamata vizuri kabisa Ibrahim Isiaka, goalkeeper timu hii ya Gwambina. Mpira umeanza kwa kasi kweli kweli. Asilimia kubwa ya mashabiki ambao wako hapa ni mashabiki wa timu, sio niite wa Yanga ama waliovaa njano na kijani. Unaweza ukafikiria kwamba Yanga wao ndio wako nyumbani katika mchezo huu wa leo. Mashabiki asilimia kubwa, ukiangalia jezi za Gwambina zile nyeupe ni chache sana, ni maeneo machache. Na wengine tuko nao hapa, tumekaa nao karibu, lakini njano na kijani ndio imeshamili sana hapa. Timu hii ya Yanga ina mashabiki wengi sana katika kanda ya Ziwa. Kwa hiyo utaona uwanja huu na CCM Kirumba watu wamejaa na wengine wako nje, wengi wamezuiwa. Uwanja mpira umekwisha anza. Kwa hiyo wengi mashabiki wako nje na waliokuwa ndani uwanja umejaa kikweli kweli. Inapigwa moja kabisa, offside. Tayari Jacob Masawe alikuwa ametumbukiza mpira ule wavuni, lakini line 1 anasema tayari mpira ule ulikuwa offside. Wachezaji watatu wa timu hii ya Gwambina. Kushaanza pale Yanga. Chukua Abdulaziz Makame. Anamwachia pale Juma Makapu kwake Makame tena. Makame na mpira kwake Zawadi Mauya. Anamwachia Makame tena ule mpira. Makame anacheza vizuri kabisa huku pembeni kabisa kwake Shaibu. Shaibu Ninja huyo, Ninja anakwenda anarudisha tena kwake Makame. Nyuma safu yote naweza nikasema ni Wazanzibari. Inapigwa moja nzuri kabisa kule, anagonga kichwa kule Yakub. Katikati Deus Kaseke anachelewa, anawahi tena. Anachukua Makame ule mpira, anagonga pembeni kabisa huko, anachukua Zawadi Mauya kwake Deus Kaseke. Deus Kaseke anawekwa chini, mwamuzi anasema upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Gwambina. Anaweka mpira ule pale vizuri kabisa. Abdulaziz Makame anaambia wachezaji wake sogeeni mbele.
Tayari nyavu zetu zimeguswa, pamoja na kwamba zilikuwa tayari offside. Kwa hiyo hawa Gwambina sio wa kuwachezea, kama wanaweza wakafika langoni na kutumbukiza, basi tuwe makini. Na pigo moja nzuri kabisa la Ibrahim Isiaka, goalkeeper timu ya Gwambina. Unakuja ule mpira unagonga vizuri kabisa huku. Wanaingia kwa kasi kweli kweli. Gwambina leo amebadilika na kwenda kule vizuri kabisa, anapiga shuti lile lakini Meshak Abraham anakamata vizuri kabisa. Metacha Mnata. Metacha Mnata goalkeeper wa timu hii ya Yanga anaanza pembeni kabisa kwake Abdallah Shaib Ninja, anamwachia pale vizuri kabisa Makapu. Saidi Juma cheza pale kwake Abdulaziz Makame. Makame cheza kwake huku Shaib. Shaib bado ako nyuma Yanga. Anacheza pale vizuri kabisa kwake Abdulaziz Makame. Makame bado anatisha katika Tedimba. Anapiga moja nzuri kabisa kule mbele kabisa kule kumtafuta Tuisila Kisinda kule, anagonga kichwa pale vizuri kabisa huku Demos Charles. Wanakwenda safi timu ya Gwambina mpaka vizuri kabisa anazunguka. Hatari kweli kweli Yusuf Kagoma. Haya, Masawe wanakwenda huku, pigwa gonga mbili tatu kule visigino. Namna gani Gwambina wanataka kucheza visigino hapa. Nafasi nzuri kabisa hii alikuwa nayo huyu Meshak Abdalla. Lakini mashabiki wakawa wamemdanganya Yakub Sone. Sone sasa anakwenda Sone. Anamwachia ku Deus Kaseke. Deus Kaseke anakwenda, Deus Kaseke anapiga. Deus Kaseke anaminya, anapiga cheka mtu wa kwanza Deus. Deus huyu anawekwa chini. Mwamuzi anasema twende. Anachukua Masawe. Masawe, mwamuzi anasema ni foul. Hussein Athmani anasema mpira huo ni foul. Upigwa kuelekezwa katika lango hili la timu hii ya Gwambina. Shukrani sana Sostenes Mkoka. Fundi mitambo ambaye tumetoka naye jijini Dar es Salaam, bila kumsahau Jeronimo Masanja yeye kutoka Mwanza, Humphrey Samuel naye tumetoka naye jijini Dar es Salaam akiwa na kamera pale kuhakikisha kwamba matukio mbalimbali yanapatikana. Moses Matthew mtangazaji mwenzangu nitakayekuwa naye, bila kumsahau Isiaka Kasembe, afisa uendeshaji au afisa nini inaitwa hiyo? Afisa usafiri. Inapigwa pale moja nzuri kabisa toka nje. Inakuwa ni goal kick. Afisa usafiri. Ndugu yangu Isaya Kasembe kutoka Mwanza akihakikisha basi tumefika Misungwi na tunarudi Mwanza na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Moses, labda kwa kifupi tu tueleze, kabumbu zimeshakwenda takriban dakika kama 10 hivi. Mpira wa kasi na kila timu ikishambulia mwenzake.
Mpira uko vizuri katika uwanja wa Gwambina. Gwambina si timu ya kuchezea, inabidi Yanga wawe makini sana na hawa vijana, lakini kinachoona team organization ya Yanga kama inavyojulikana ni nzuri, lakini vile vile Gwambina nao organization yao ni nzuri. Footwork tumeona uwanjani, watu wanacheza kwa kupeana muda, ile pace ndani ya uwanja unaiona, lakini Gwambina lazima jihadhari. Yanga ni wazuri sana kwa area management, na hivi wanavyomwacha Waziri Junior kurukaruka juu, wanaweza wakaona ni hatari, lakini Yanga backline yao lazima iwe na discipline. Vijana wa Gwambina ni